Murang'a wamelalamikia mapendekezo ya kampuni ya maji ya Gatanga kuongeza ada za kuwekewa maji hayo. Wafanyikazi kutoka shule na hospitali aidha wameibua hisia zao na kusema kuwa kampuni hiyo inapania kuwatoza fedha zaidi, hali ambayo huenda ikasababisha ukosefu wa maji kwenye taasisi hizo.
Hii maji wanasema waongeze ni balaa, hii ni disaster sasa wanaanza. Kwa sababu kama mtu anashindwa kulipa hiyo 250, ikiongezwa ataweza. Haya, tuko na akina mama wazee. Wengi wetu hapa tunaangalia akina mama wazee. Maji tutatoa wapi?
Watupee bills zenye ziko chini, tunaweza lipa sisi wenyewe, kwa sababu wakitupandishia bili za maji sisi wenyewe tutashindwa kulipa, kwa sababu kwa saa hii uchumi iko juu sana.
Ni kama WASLEB, ni kama wanatumika vibaya kupaka matope hii serikali yetu, kwa sababu economically we are very down and this is not the best time for them to review the tariffs upwards.
Wamama waliachwa na watoto wao walienda kuhasura, si ndio? Si walienda kuhasura? Sio lazima wawe na watoto huko nyumbani. Sasa hawa akina mama wataendewa na nani maji mtoni?
Wengine huku wengi wetu ni watu wa vibarua, itabidi warudi kwa visiwa kuchota maji kwa sababu hakuna venye maybe niongezwe mshahara mimi mwenyewe kwenye mimi nafanya, but juu ile mshahara tu yenye napewa ndio iko, mimi sitaweza kulipa maji.
Kuuzia kidogo maneno ya tariffs, nipeane the proposal, what they are proposing and what has been there. For example, from 0 units to 6 units. Currently, they are charging 33 shillings per cubic meter, and they are proposing to hike almost 3 times up to 120. Tukienda ile ya the widely used, that is between 7 and 20 units, currently it is 50 shillings per cubic meter, and they want to hike it to 135. Again, that is more than 300%, almost 300% increase. If you go to public schools, they are proposing the schools that normally use between 0 and 600 units, currently they are charging 40 shillings per unit, and they are proposing to hike up to 135.